Habari za hii leo tena mtazamaji wa nPoint, karibu tena katika siku nyingine tena mpya, siku ya Jumanne. Karibu tuungane pamoja katika kuangalia habari mbalimbali ambazo zimeweza kuripotiwa katika magazeti, lakini pia zilizoandikwa kwenye mitandao ya kijamii, tukiangalia habari lakini pia burudani. Kwenye uwanja wa burudani pia tutapitia hapo kuona yale ambayo yameandikwa kiburudani zaidi, lakini pia katika michezo tutaangalia hapo kuona yaliyojiri kwenye michezo na mambo mbalimbali ambayo ama habari mbalimbali ambazo zimeweza kuandikwa kwenye mitandao ya kijamii. Tuwe pamoja kuanzia mwanzo mpaka pale ambapo tutakuwa tunahitimisha hii leo, baada ya siku nyingi au siku kadhaa kutokuwa pamoja. Hii leo tena tunarudi rasmi tukiwa na moto wa kukuhabarisha wewe mtazamaji wetu wa nPoint popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia. Utatupata katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina moja tu la nPoint TZ. Niko na VJ, mimi naitwa Mbonea Daniel. VJ, mambo vipi?
Poa, habari yako?
Salama, habari za siku nyingi.
Salama bwana. Kitambo.
Mbona umepotea sana?
Nimepotea wapi?
Mtazamaji amekumisi kweli kweli.
Of course, najua mtazamaji amenimisi na mimi nimemisi kweli kweli, na nikaa nasema hivi nikija kurudi mule ndani, moto ambao narudi nao sio moto ambao nimeondoka nao.
Lakini pia naamini kwamba moto uliokuja nao sio ule ambao ulipotea nao, kwa sababu naona hata na mazingira yako yamebadilika bwana,
Hauwezi kuzimwa, yani hauwezi kuzimwa haraka haraka. Tumeimprove.
Naona una mpango wa kumpa mtazamaji vitu vizuri zaidi.
Tumeimprove, tumehama tunasema. Ehe. Yes.
Naona ndio maana umeamua kubadilisha hata na mazingira na nini ili kupata kitu kizuri zaidi kwa mtazamaji wako.
Yes. Na kama mtazamaji pia ulikuwa umetumia sana, jamani mbona morning brainstorming hatuwaoni? Nadhani mpaka saizi wameshatuona tayari, tumehamia na mazingira kama yanavyoonekana. Wajiandae tu kwa habari nzuri, habari kemkem, ile non-stop tunaita.
Na leo ni siku rasmi kabisa.
Back to back, kwamba ni habari baada ya habari baada ya matukio, hatutawaacha wakae kizembe.
Leo ni siku rasmi kabisa ya makao mapya.
Yes. Jumanne bwana, tumeianza vizuri sisi tarehe huu mwezi wa sita kwa mwezi wa saba kwa ujumla, yes.
Mwezi wa saba.
Kwa sababu tumechukua muda mrefu kama wiki tatu hivi, karibia mwezi hivi.
Wiki tatu, karibia mwezi mmoja bila kuwa na mtazamaji wetu ya.
Bila kuwa na mtazamaji, lakini
Lakini naamini kwamba sasa hivi tumerudi na tutakuwa pamoja naye.
yes.
Basi tukimhabarisha na kumpatia vitu ambavyo alikuwa amevimiss pia kutokea hapa kwetu nPoint.
Ni kweli. Sasa tuanze na magazeti tu. Mimi habari nikianza nazo, unajua siwezi kumaliza saa hizi.
Najua. Basi ngoja mimi niangalie yale yaliyojiri kwenye magazeti ya leo, kuweza kujua nini ambacho kimeandikwa hapa.
Ehe. Naam.
Na tukiangalia kwenye magazeti baadhi ya habari mbalimbali ambazo zimeweza kuandikwa hapa. Habari moja ni ile inayosema Samia sioni mbadala wa demokrasia, ni katika maendeleo endelevu, Kikwete msifu kuilinda, Kikwete amsifu kuilinda kukuza uchumi.
Amsifu.
Habari hii imeandikwa hapa katika gazeti la Habari Leo. Ni habari ambayo imepewa ukubwa wake hapa na utaisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo kwa ukubwa wake. Ndivyo ambavyo lenyewe limeandika vile. Lakini maraisi kuweka mikakati uwekezaji wa vijana, watatoa azimio la Dar es Salaam rasilimali watu. Dr. Taxi ataja mvuto Tanzania kuwa mwenyeji faida. Ukurasa wa 7 hapo utasoma pia kujua kile ambacho kimeandikwa hapo kwa undani wake.
Bwana.
Lakini Tanzania Hungary kujadili ushirikiano uchumi elimu, habari pia iko hapo kwenye gazeti hili la Habari Leo. Ukipata nakala yako hata VJ unaweza ukapitia hapo ukajua kile ambacho kimeandikwa kwa undani wake hapo, kujua kwamba nini ambacho kinajiri hapa kwetu Tanzania kuhusiana na masuala hayo.
Nilipata wasaa kidogo, labda kabla mtazamaji hajachukua hiyo nakala ya Habari Leo akaisoma habari kwa undani. Tunajua sasa hivi tumetembelewa na mgeni mkubwa kweli kweli.
Ndio.
Ni rais, lakini pia ni rais wa kike ambaye ametokea huko nchini Hungary, amekuja hapa Tanzania kwa ajili ya kudiskasi. Sasa tulikuwa tunajiuliza kwamba ujio wake umekuja kufanya nini Tanzania? Amekuja kutalii, kuangalia mlima Kilimanjaro au nini? Lakini hapa tunakuja kuambiwa kwamba moja kati ya sababu ambazo zimefanya huyu rais kuja hapa Tanzania ni pamoja na kujadili ushirikiano wa uchumi pamoja na elimu. Kwa hiyo naona mama anazidi kutanua ushirikiano na Hungary, yes.
Baina ya Tanzania na Hungary.
Kwa hiyo tuna ushirikiano mzuri na majirani, hii trend nadhani umeiona ipo. Kwa hiyo mama anazidi kuendelea tu Kuhakikisha kwamba Tanzania tunabakia kwenye mikono salama, kuwa kuna amani na nchi mbalimbali duniani.
Mikono salama. Lakini pia kupata ushirikiano wa kiuchumi, kuendeleza uchumi wa Tanzania kufikia mipaka ile ya juu zaidi au viwango vya juu zaidi.
Yes. Ndio.
Haya, lakini kwenye Nipashe hapa wenyewe wameandika jicho la Samia JK demokrasia Afrika. Habari hiyo imeandikwa kwa ukubwa wake hapo. Hata ukiangalia pale kwenye habari picha pia utaona Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na viongozi mbalimbali kabla ya kufungua mkutano wa Jukwaa la Demokrasia Afrika uliofanyika jijini Arusha jana. Picha hiyo imetoka hapo.
Na mengi kweli kweli yaliongelewa kwenye huu mkutano. Ulikuwa ni mkutano wa kidelicate fulani hivi, na tunamwona pia JK alikuwepo, lakini mada kubwa kama ambavyo hapa kwenye Nipashe wameandika, walikuwa wanajadili sasa kuhusiana na huu ni mkutano wa Jukwaa la Demokrasia Afrika. Yaani kwamba nini kifanyike katika kukuza demokrasia, katika kuhakikisha kwamba demokrasia inakuwa katika high standard na mambo yanayohusiana na demokrasia.
Demokrasia, kuhakikisha kwamba masuala yakitokea masuala ya uchaguzi, masuala ya vyama, tunajua kabisa tuko kwenye mfumo wa vyama vingi, namna ambavyo uchaguzi ziende kwa demokrasia yake na mambo kama hayo.
Ehe, yes, yes. Ziende kufanyika.
Basi ni jambo zuri kwa demokrasia ya Afrika, lakini pia kwetu Tanzania huwezi kuisahau kwa sababu ni moja kati ya nchi ambazo ziko Afrika.
Sisi ni Waafrika. Tena Afrika ya Mashariki.
Afrika ya Mashariki. Haya, lakini BOT yaja na kanuni malipo ya fedha za kigeni hotelini.
Naam. Hotelini, hawapoi nao.
Kwa hiyo kuna kanuni ambazo zimekuja au BOT imezitoa kuhusiana na masuala ya malipo ya fedha za kigeni hotelini.
Ehe.
Hapo utakuwa unazungumzia pale watalii wanapokuja kutoka nchi zao huko, wakuja na namna ambavyo hoteli zinavyotoza pesa za kigeni.
Wana Alafu kuna hili swali nilikuwa najiuliza siku nyingi, sijui hata kama mtazamaji au wewe pia ulikuwa unajiuliza hili swali kwamba umeshaona mara nyingi sana hata kwenye vyuo wanaandika kwamba ada ya wanafunzi wa kawaida ni shilingi fulani, alafu ada ya wanafunzi wa kigeni wanaandika kwa pesa zao wenyewe kule, na unakuta sometimes imepanda kidogo.
Wa kigeni kwa pesa zao.
Ukienda hotelini same same. Ada ya I mean, ile fedha ambayo wanatakiwa kulipwa wenyeji ni tofauti na fedha ambayo wanatakiwa kulipwa wageni. Nadhani BOT watakuwa wameweka wazi na wamelifafanua swala hili.
Watakuwa wameweka kanuni ambazo zinapaswa kufuatwa na taasisi husika, kwa maana kama hizo hoteli ambazo zimeandikwa hapa na vitu kama hivyo, na kama unavyozungumzia wewe kuhusiana na shule na vitu kama hivyo, vyuo na nini, zile tozo ambazo wanakuwa wanatozwa wageni kwa kupitia fedha zao za kigeni, basi nadhani tutakuja kufahamu kwa undani wake.
Kufuatwa. Ehe. Wanakuwa wanazoretiwa. Maana nikajiuliza pia Watanzania tukitoka tukaenda, at least tumeenda Hungary, pia tunatakiwa tulipe kwa pesa zetu, yani za Kitanzania.
Tulipe hilo sasa, hilo sijui, itabidi tulifuatilie tu.
Hilo ndio lilikuwa swali langu hilo. Ehe.
Haya, tukiangalia gazeti la Mwananchi wenyewe umeandika MADELEKA MDUDE ni shughuli nzito. Wakili MADELEKA ashinda kesi kupinga mchakato wa player, lakini akamatwa akiwa mahakamani na kushtakiwa tena kwa uhujumu uchumi. MDUDE agomea simu polisi, anyimwa dhamana. Hii kitu bwana, kuna siku ilishawahi kutokea kesi kama hii kwamba unakuwa na kesi alafu uko yani umefika mahakamani alafu unapewa, yani unaambiwa kwamba bwana kesi yako imeisha, si ndio? Alafu unaachiwa, uko huru.
Ehe. Upo huru narudi sasa mtaani.
Ndani ya sekunde moja mbili umesharuhusiwa, umetoka nje, unakamatwa tena kwa kesi nyingine.
Yaani hapo tunakulimbikizia makesi kama mawili matatu hivi.
Hapa inabidi tumtafute mtaalamu wa sheria atueleze kuhusiana na hili.
Yes. Alafu si ndo mambo yako hayo? Lini tunaendelea na sheria?
Sawa, tutamtafuta.
Hii sheria tutaiona hii vizuri.
Atakuja kutuambia kwa kina zaidi. Lakini matarajio ziara ya rais wa Hungary kama tulivyozungumza mwanzo yako hapo, mtu akipata nakala yake hapo utasoma kwa undani wake na kuweza kufahamu kina kuimarisha uchumi na vitu kama hivyo.
Ni yale yale tu kuimarisha uchumi, masuala ya kielimu. Na nizidi kumjuza mtazamaji pia huyu rais atakuwa hapa kwa muda wa siku 4. Ametua jana tarehe 17. Kwa hiyo leo tarehe 18, tarehe 19 tunategemea kwamba atakuwa na maongezi na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, na baada ya hapo watazidi kuendelea zile project zao ambazo amekuja kwa ajili ya kuzitekeleza hizo Tanzania.
Sawa. Nimekuja. Okay.
Yes. Kwa hiyo tarehe 20 tutakuwa tunamwaga huyu mama Katerina.
Sawa.
Ehe.
Haya, lakini uagizaji sukari nje ya nchi kufikia mwisho.
Na iwe jamani,
Maana yake ni kwamba maboresho yamefanyika katika viwanda vyetu vya ndani.
katika viwanda vyetu nchini Tanzania. Na iwe hivyo, na iwe hivyo.
Kwamba sukari
Mimi naipigia makofi hii, ni iwe hivyo tu kwa kweli.
Sukari inapatikana kwa wingi, na ndio maana wanasema kwamba uzalishaji sukari nje ya nchi kufikia mwisho. Kwa maana kufikia mwisho.
Kufikia mwisho.
Ukitaka kupata nakala yako utasoma katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi kujua kile ambacho kimeandikwa hapo kwa undani wake. Samia afichua kiini cha uasi, JK atoa neno.
Bila shaka ni kwenye ule mkutano.
Ule mkutano ule. Kwa hiyo bado habari hii iko hapa pia kwenye gazeti hili, na mtu akipata nakala unaweza kujua kile ambacho kimeandikwa hapo kwa undani wake. Uhuru wenyewe ameandika Rais Samia ahimiza demokrasia Afrika. Habari hii pia imerudiwa hapa. Fursa lukuki ushirikiano wa Hungary na Tanzania. Habari hii pia iko hapo pia. Mojawapo ni elimu kama tulivyokwisha kusema awali, lakini pia kufanya mazungumzo na mwenyeji wake kwa maana ya rais wetu wa Tanzania, Rais wa Jamhuri hii ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Yes. Yes.
Lakini pia gazeti la Jamhuri wenyewe wameandika polisi kufumuliwa.
Tena wananchi hawajapoa
Polisi kufumuliwa. Tume ya Haki Jinai yaeleza uonevu wanaofanya, lakini ubabe wa ma-RC na ma-DC kufikia tamati.
wanaofanya. Ehe.
Lakini pia Rais Samia aagiza tume ijivunje katika kamati ndogo. Yaani tume ijivunje katika kamati ndogo. Habari hii iko hapa katika gazeti la Jamhuri na utaipata kwa ukubwa wake katika gazeti hili ukurasa ule wa pili utasoma hapo kwa undani wake.
Kwa hiyo sio tu polisi
Ulikuwa unasema
Nasema sio polisi mmoja, maana ni kama kasekta kamefumuliwa fumuliwa hivi kote.
ndio maana yake. Na ndio maana anasema kwamba polisi kufumuliwa. Kwa hiyo ina maana ni kama nini? Ile ule yani
Yaani kama kadi tuseme ni department au
inaweza kuwa hivyo, lakini ni kama ule nini mtiririko wa uongozi na vitu kama hivyo.
Yes.
Kwa hiyo kitu ambacho kimeandikwa hapo. Lakini Profesa Mbarawa anyoosha la DP World, asema uwekezaji huu hauzihusu bandari za Tanga, Bagamoyo, Mtwara na Mtwara. Lakini mwekezaji huyu anapewa 8% tu ya bandari ya Dar es Salaam.
Majibu sasa wamepewa wananchi. Ili swali lilikuwa swali, maneno yalikuwa mengi sana. Haya jamani, Profesa Mbarawa tayari ameshanyoosha hilo la DP World kwamba ni 8% tu ambayo huyu mwekezaji anapewa, si 100% kama ambavyo wananchi wengi walikuwa wanahoji. Maana kuna kipindi tunaenda enda kuhoji mtaani, anambia njooni hapa mtuhoji DP World tujue. Sema jamani, ngoja tuache mambo kwanza yaongeleke huko, sisi tukija tuje na taarifa kamili. Kwa hiyo nadhani mtazamaji wa nPoint tayari kama ulikuwa na kiu la kujua kuhusiana na DP World, hilo limeshanyooshwa tayari.
Limeshanyooshwa, eh?
Limeshanyooshwa kabisa.
Kwa hiyo mambo yamekuwa wazi. Hakuna kilichojificha.
Mubashara.
Maana mara ya kwanza alizungumzwa mengi. Awali alizungumzwa mengi kwamba DP wanakula mkataba ambao hauna kikomo, mara sijui nini, vitu kama hivyo.
Hauna kikomo wa maisha, Tanzania inauzwa, maneno yalikuwa mengi sana.
Unajua? Maneno yalikuwa mengi. Kwa hiyo haya tuliache kama lilivyo kwa sababu tayari profesa amelizungumzia.
Naam.
Lakini mtazamaji usisahau tu kwamba tuko hapa kwa udhamini mzuri kabisa wa Radiant Limited ambao wao wanatupa nafasi ya kukujuza au kukufahamisha yale ambayo yamejiri katika magazeti na mitandaoni kote kwa ujumla wake. Radiant Limited ndio ambao wanatupa nafasi ya kuonekana hapa katika kipindi hiki ambacho tunakuletea hii leo. Vijay, hebu tupitie sasa katika habari za michezo hapa.
Naam.
Tuone yale ambayo yameandikwa kwenye michezo. Tukianza na gazeti la Jamhuri kwenye michezo, wenyewe wameandika Simba inazingua. Simba inazingua, yani kama swali hivi kwamba Simba inazingua.
Swali inazingua.
Mo aanzisha timu yako.
Kuna watu wachonganishi. Kwa hiyo ili tu lilivyokaa inaonyesha kwamba tu ni mtu, ni mawazo ya mtu binafsi ambaye amekaa akaangalia Simba akamwangalia na Mo, sasa akabidi amrushie swali. Oya Mo, Simba inazingua, hebu anzisha timu yako bwana.
Ndio hicho. Iko hapo hivi. Kwa hiyo ukipata nakala yako mtazamaji utasoma hapo kuweza kuelewa kile ambacho kimeandikwa hapo katika gazeti hili la Jamhuri.
Na imeandikwa kwenye ukurasa mzima kabisa yani. Watu wachonganishi sana lakini.
Haya, tukiangalia Habari Leo.
Kwenye michezo na burudani lenyewe limeandika Yanga yampata mrithi wa Mayele.
Fiston.
Hivi ameondoka, eh?
Tetesi umezisikia lakini?
Ameshaondoka Yanga, eh?
Tetesi umezisikia?
Ndo nakuuliza.
Bado Yanga haijamuaga Fiston Kalala Mayele kwamba si mchezaji wao tena, wala Mayele hajawashukuru Yanga kwa kuwa nao katika huu muda wa miaka miwili mitatu. Sasa Yes, kwa hiyo tunasukua Mayele, tunasubiri thank you.
Ile thank you bado.
Kwa Yanga sasa hivi tunachokisubiri ni bye bye. Kwa hiyo lakini zile habari za ndani ndani zile za chini chini zinasema tayari Fiston Kalala Mayele amemaliza mkataba na hajamaliza mkataba na Yanga, lakini ana tetesi za kuondoka Yanga. Na anakoenda ni huko nchini Misri, timu moja hivi wameweka dau pale na tayari hilo dau lipo mezani mwa Yanga. Kwa hiyo ni swala la Yanga kusaini na kututangazia yes kwamba Mayele sasa hivi tunamwacha ama la hasha. Ila ikitokea imetiki basi wananchi tujiandae kwa lolote lile.
Sawa. Haya, BMT yatumia bilioni 4.2 kwa timu za taifa. Habari hizo. Lakini Chama atakiwa kambini Uturuki.
Simba wamepoteza na.
Wao wamesema wamepoteza, lakini wao wanajua wana target nini.
Wanajua wana target kitu gani.
Huwezi jua.
Lakini kumuuza mchezaji akiwa katika peke yake, mimi naweza nikasema hiyo sio kupoteza kwa timu. Ni moja kati ya strength ambayo timu imeona na ikaona kwamba kuliko tukamaliza mkataba naye moja kwa moja akaondoka kama koloni ambayo liko free. Kwa nini tusichukue milioni mia ngapi huko tukamuuza mchezaji? Kwa hiyo ni vizuri kwa sababu kipindi wanamuuza akiwa kwenye peak, wana uwezo wa kumuuza akiwa katika ubora wake ule ule na price yake itakuwa ipo katika ubora ule ule. Kwa hiyo Simba amemtoa Chama. Naamini usajili ambao wanaenda kuufanya utakuwa ni usajili mzuri zaidi, kwamba kuangalia namna gani watakwenda kuliziba lile pengo ambalo Chama analiacha pale klabuni.
Haya, Uhuru wenyewe wameandika sasa Yanga Sports Club ya Mwinda, yani ya Mwinda sasa mrithi wa Mayele.
Mrithi wa Mayele.
Habari hii pia imeandikwa tena hapa.
Kwa hiyo haya mambo
Hivi anayewindwa ni nani? Au
anayewindwa bwana.
tetesi hazijaweka wazi.
Leo nilikuwa nimekaa napitia kidogo page ya Yanga kuangalia Yanga wana kitu gani kipya baada ya kututangaza. Muda mrefu sana wamekuwa wametangaza kwamba wanaleta kitu, wanaleta kitu, wanaleta kitu, kinaondoka chuma, sijui kinaingia chuma na nini. Tukajua tu moja kwa moja chuma kinachoondoka labda ni Fiston Kalala Mayele. Japokuwa hawajatueleza, lakini pia hicho chuma kinachoenda sasa. Ukija wakasoma comments za mashabiki, si unajua wanakuwa na majibu. Ila ese comments ni nyingi. Kila mtu anataja yule mtu ambaye anamtaka. Kwa hiyo kuna mwingine amemtaja Saudi Arabia kule, kuna mwingine amemchukua Morocco, kuna mwingine, yani mambo yako chini chini. Mimi nadhani tu tuendelee kusubiri kuona kwamba inawezekana kama sio leo, kesho au siku ya kilele cha wiki ya mwananchi, inamaanisha siku ya Jumamosi tarehe 22. Yawezekana Yanga wakaja kuleta sasa huyo mbadala wa Mayele tukamuona. Na hata ukiingia kwenye page ya Yanga sasa hivi utaona pale one of the pinned post imeandikwa namba 6 kwamba anatafutwa.
Anatafutwa namba 6. Sawa, ngoja tusubiri, tunaweza tukaona siku hiyo ya kilele kama unavyosema. Lakini mabao aliyofunga Mayele katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita ni mabao 17. Imewekwa hapa.
Sawa.
Hivyo. Samatta atua PAOK
ya Ugiriki. Samatta anazidi kuendelea kuchana. Yes. Yaani unajua bwana, ukiwa unasema chema cha jiuza kibaya cha jitembeza. Samatta tayari alishaonyesha uwezo wake wa kucheza mpira, akaonyesha ubora wake. Kwa hiyo ni kitendo tu cha kusema kwamba tunamhitaji Samatta, tunamhitaji kwa shilingi fulani. Na tayari ukiwa upo kwenye ubora wako, kwa nini usichukuliwe?
Unazidi tu kuitangaza.
Unazidi kuitangaza. Na the more anavyozidi kuchezea timu nyingine ndo namna ambavyo anazidi kutupa jina sisi wa Tanzania akiwa kama Mtanzania. Na uzuri Mtanzania akifanya vizuri, tuko hapa kwa ajili ya kumpongeza. Kwa hiyo hongera sana Mbwana Samatta kwa haya ambayo anazidi kuendelea.
Sawa. Haya, nikiangalia gazeti la hapa la mwana wa Machinga kwenye michezo, wenyewe wameandika Singida Fountain wa Muinda Bangala. Lakini Morrison.
Morrison. Bwana we.
Msimu ujao.
Huu msimu ni msimu wa kukaa, unakunja nne afu unachukua na maji.
Kabisa.
Ushushie kwa maana Huu msimu haujapoa bwana.
Msimu haujapoa.
Lakini ikitokea kwamba Singida wamefanikiwa kweli kumpata Bangala au Morrison, hiyo ni faida tena kwa timu vile vile, kwa sababu mimi nafurahia soka likiwa linakuwa. Yaani sasa hapo ni mawazo yangu binafsi. Nafurahia sana soka likiwa linakuwa. Tukiwa tunaongelea mpira wa Tanzania, tusio tunamuongelea tu Simba, tukiwa tunamuongelea Yanga peke yake, ukishamaliza hapo umemaliza.
Na Yanga.
Umeendaenda sana umeongelea Azam.
Azam.
No, kunazo teams nyingine ambazo ziko Tanzania, ukizihesabu hapa ni zaidi ya timu 24 ambazo zinapatikana Tanzania. Lakini inajulikana Simba, Yanga, Azam. Kuna Singida Big Stars huko. Singida Fountain hawa hapa wapo. Wapo Mtibwa Sugar, wapo Polisi, wapo KMC. Yani timu zipo ni nyingi. Kwa hiyo na hii iwe wito pia kwa timu nyingine ndogo ndogo za hapa Tanzania kwamba watoke kwa uwezo wao kwa kadri wanavyoweza. Nenda sajili ule mtu atoe, yani akiingia na jina pale tayari ameshaingia na timu. Kwa hiyo anasemaga kwamba kuna mchezaji anaweza akawa mkubwa kuliko timu. No, lakini hakuna mchezaji mkubwa kuliko timu. Timu siku zote ni kubwa kuliko mchezaji.
Timu ni kubwa.
Sasa ni wewe kocha pamoja na safu yako moja kwa moja kuangalia ni nani mnamleta ili aje kuonyesha ukubwa wa timu. Kwa hiyo Singida wameonyesha kwamba uwezo wanao na nia wanayo. Sasa ngoja tuone usajili watafanikiwa kuwapata ama la hasha.
Sawa. Kocha Yanga apigia saluti usajili wa Ngoma Simba.
Ngoma Simba.
Yaani kocha wa Yanga lakini amepigia saluti usajili wa Ngoma
Simba. Unajua inafikia kipindi kwamba hata kama adui yako amefanya kitu kizuri, kuna muda tu lazima ukae chini umpongeze. Hata kama hautampongeza mbele yake, lazima tu utakaa utasema ila pale jirani amefanya kitu kweli.
Amefanya kitu kizuri.
Kama usajili ni mzuri, oh, Mayele, eti Mayele tena nakuita lo. Sawa, mbonea. Mbonea, lakini umeona usajili ulivyo.
Hivi kwa hiyo mimi sasa hivi ni Mayele. Oh.
Ajabu nikiangalia hivi nakutana na picha ya Yanga Yanga, afu Yanga sasa hivi habari ndo yeye ndo nini, kwa hiyo akili inachanganyika kidogo. Lakini nilichotaka nikwambie ni kwamba usajili wewe mwenyewe umeuona. Unajua ukiwa unaangalia ushabiki unaweka pembeni, unaangalia uwezo ambao umesajiliwa pale, unaangalia nguvu iliyotumika pale, unaangalia kitu ambacho yule aliyesajiliwa anakileta pale. Ni Ngoma ni mmoja kati ya wachezaji ambao Simba walikuwa wanamtafuta kweli, na kama wamempata kwa nini asishangilie? Kwa nini kocha wa Yanga asiwape kwamba jamani nimefanya kitu? Kwa hiyo big up, tuendelee kuangalia kwamba ni nani watazidi kumuongeza. Pia Simba bado wapo kwenye ile panga pangua, sasa hivi wamezidi, wameanza kupanga sasa. Kwa hiyo bado wapo kwenye ile kupanga, tuangalie bado.
Sawa, lakini Simba Yanga wakaa meza moja kumjadili Clatous Chama. Unaona mambo hayo?
Sasa hizi wanaleta undugu au? Mbona mimi sielewi haya mambo.
Haya, kwenye gazeti la Nipashe kwenye michezo wenyewe wameandika sababu Chama kusalimu amri Simba bilioni 2.4 zatajwa kumtoa jasho. Haya, lakini Mayele avuta wanne Yanga.
Kwamba watu wanne wamekuja kumrithi mtu mmoja.
Mimi sijui. Wewe pata nakala yako utasoma kwa undani wake ili uweze kufahamu kwa ukina zaidi.
Waandishi. Yes.
Lakini ndivyo ambavyo gazeti hili limeandika hivyo, gazeti la Nipashe kwenye michezo, kwenye ukurasa wake wa nyuma kabisa wa michezo imeandika hivyo.
Kwenye gazeti Nipashe. Yes. Lakini kabla hatujatoka kwenye michezo, nadhani hii habari kidogo ilitokea baada ya waandishi wa habari kuwa wameshaandika tayari kwenye magazeti. Kutoka huko huko Yanga sasa pale Jangwani. Nabi alishaondoka tayari na wananchi wakawa wameumia kwa namna yake. Kuna wengine walitoa machozi wakatoa ile hisia zao kwamba Nabi asante sana, misimu miwili ulikuwepo hapa, ligi mbili tumepata kwa ajili yako. Kwa hiyo wakawa wameendelea kumshukuru, lakini baada ya kuondoka wakawa wengi sana wanataka kujua kwamba huyu profesa baada ya kutoka Yanga ni wapi atakwenda kutua.
Ni wapi anapoenda kutua?
Nakumbuka tayari Nabi amekuja hapa Yanga, amepata jina, amepata mashabiki, yani amepata kujulikana kwamba Nabi ni mwalimu wa aina gani na nini. Kwa hiyo watu wakawa wanategemea kwamba kule anakwenda, je, anaenda kule akiwa tayari katika ile, yani timu anayoenda ipo kwenye piki yake, au ataenda kuchukua tena timu ndogo ili aikuze. Lakini tayari tunapata taarifa kwamba hapa Nabi amekuwa kocha mpya wa FAR ya Morocco huko. Kwa hiyo Nabi katoka Tanzania ameenda Morocco, timu inaitwa FAR Rabat. Kwa hiyo tunaamini huko anaenda kufua vijana tena upya. Kwa hiyo usishangae kwamba ukaanza kuona kuna timu huko inazidi kukua nini. Jua tayari kuna mwalimu wetu kutoka Tanzania, yani kutoka Yanga ameenda huko na anazidi kufanya vizuri.
Sawa.
Yes.
Sawa, mi mpaka hapo nafika tamati kwenye habari hizi za michezo na baadhi ya habari ambazo zimeweza kuandikwa kwenye magazeti ya hii leo kwenye michezo.
Kwenye habari za michezo.
Sasa nikukumbushe tu kwamba niko hapa kwa udhamini mzuri kabisa wa Radiant Limited ambao wao wanatupatia nafasi sisi ya kukufahamisha yale ambayo yameweza kujiri kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia na magazeti ya hii leo kuweza kupata dondoo za kile ambacho kimeweza kuandikwa katika magazeti ya leo. VJ, Tuhamie sasa kwenye upande wa burudani.
Yes. Upande wa burudani. Tumetoka kwenye michezo tunakuja kwenye burudani.
Michezo ni burudani, lakini mimi ninavyofahamu siku zote nakwambiaga kwamba burudani, ukiniambia burudani mimi nazungumza ni muziki.
Ehe. Ehe. Unajua muziki.
Kwa hiyo unakuja kunipa habari za kimuziki muziki. Si unajua muziki?
Zilizokaa kimuziki muziki zaidi.
Wanasema muziki bwana, muziki una raha yake. Kwa hiyo lete habari za kiburudani hizo za muziki ili tuweze kufahamu zaidi yaliyojiri kwenye upande huo.
Upande huu hapo. Bwana, upande huu hapa mambo ni mengi sana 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 ambayo yanazidi kuendelea. Katika hayo mambo mengi, kaa ukijua kwamba sasa hivi Watanzania wameshagawana. Wapo katika makundi mawili.
Kwamba kuna weusi na weupe hao.
Achana na hiyo sasa. Alafu kuna warefu na wafupi.
Warefu na wafupi. Sasa itakuwa makundi manne sio mawili.
Ehe. Sasa hivi sasa kuna makundi mawili. Kuna Alikiba pamoja na Marioo, alafu kuna Diamond pamoja na Jux.
Oh.
Hawa watu wawili wameachia nyimbo ndani ya masaa machache, yani masaa wamepishana masaa tu. Kwa hiyo kitu ambacho kinafanyika sasa hivi ni competition kubwa inayoendelea kwamba wewe utamsikiliza Diamond na Jux au wewe utaamua kwenda na Alikiba pamoja na Marioo. Kwa hiyo competition nikaona hii kitu vuta nikuvuta. Anyway, sijajipanga kwa ajili ya kumpa mtazamaji hilo, lakini nataka tu nimwambie kwamba sasa hivi nchi inapambania hilo kwenye swala la burudani. Kwa hiyo akae akijua kwamba tupo kwenye upambani mkubwa. Tunataka tuangalie pale number 1 on trending ni nani, atakaa Alikiba na Marioo au atakuja kukaa Diamond pamoja na Jux.
Na Marioo au Diamond na Jux.
Yes. Sasa habari kubwa ya michezo ya burudani leo ni kuhusiana na huyu huyu Diamond Platnumz, namaanisha Simba. Simba ameongea kupitia ukurasa wa Instagram katika page yake, ametuambia kwamba jana amenusurika kifo, siku ya jana namaanisha ile Jumatatu tarehe 17. Amenusurika kifo yeye, Jux pamoja na wengine ambao walikuwa wapo kwenye rift ya sehemu fulani wanaelekea sehemu fulani, na kipindi wapo kwenye rift basi matatizo yakawa yametokea na error zikatokea pale, rift ikawa wamestuck ndani, yani
Yaani kwa maana lift ile ya kupanda floors za aha.
yes, kupanda kwenda magorofani kule juu. Ya sasa wao sijui walikuwa wanashuka, sijui ndio walikuwa wanapanda, lakini akatuambia kwamba amenusurika kifo bwana.
Okay.
Nikakumbuka pia hizi habari tumetoka kuona tu makumbusho pale, kuna rift nayo ilikuwa imezingua sijui wapi. Nikasema no, hii habari lazima tumletee kwanza mtazamaji. Hii tunakuja kumtelezea.
Kumbe ndio maana uliniuliza swali ukaniambia kwamba hivi lift kwa mfano ikipata shida ukiwa ndani ya lift unafanyaje?
Lift. Ehe. Anatakiwa kufanya kitu gani? Ehe. Sasa tunampa majibu mtazamaji.
Uliniuliza hilo swali. Haya.
Hilo swali lilipo nikaona kwamba ukiachana na kwamba ni Diamond alikuwepo mule ndani, na tutaangalia video hapa mara baada ya haya yote, lakini niendelee kukukumbusha na niendelee kukupa kama ni ushauri au tuseme ni nini. Mtazamaji, ikitokea kwamba umestuck katika lifti, either ulikuwa unapanda au ulikuwa unashuka, pale kwenye lifti kunakuwa kuna namba za emergency. Hakikisha unapiga zile namba ili kupatiwa msaada haraka sana. Kama unayo namba ya yule manager wa lile jengo, pia unaweza ukamtafuta ili akuletee msaada wa haraka sana. Lifti hizi zinaua, sio kitu cha kuchukulia mchezo, maanake mule ukifungiwa mule ndani, ikitokea umeme umekatika na kila kitu, kuna muda hewa inakosekana kabisa.
Nakata.
Inakata, na ikikata hapa mnajua mna suffocate, mwisho wa siku yanayotokea sio mazuri. Kwa hiyo ikitokea na wewe umeganda mule ndani, hakikisha unachukua hizi hatua ili uweze kusaidiwa kwa haraka. Sasa alikuwepo Diamond Platnumz ndani ya lifti. Uzuri si tumeshamjua Diamond ni nani. Kwa hiyo humo nje ni simu ndio zilikuwa zinacheza kwa haraka. Yaani Diamond amekuwa Diamond, amekuwa Diamond, Diamond, Diamond kila mtu. Tuangalie hii clip, baada ya hapo tutarejea kwa ajili ya kumalizia malizia.
Bro, anasemaje jamaa? Tajiri. Kuna joto sasa humu.
Joto tena. Mimi ungetafuta kama kipande cha nondo hapa. Sasa wewe tena.
Na mtazamaji, tumeangalia hiyo video, of course ni video ambayo kwa haraka haraka inashtua moyo. Yaani inashtua moyo kweli kweli, si ndio Mbonea?
Kabisa.
Maana pale watu wanahangaika, damu ndio huku huku. Lakini endelee kumkumbusha pia kwamba kwenye lift pale kunakuwa kuna namba ya uzito iliyowekwa pale na idadi ya watu. Kuna nyingine unaambiwa ni watu 8 tu. Hasa kama umeangalia hii video unaona watu walioingia mule ni karibia 10 na kitu. Kwa nini mnaingia watu wengi kiasi hicho? Usikute ilikuwa imewekea limit kwamba ni watu 8.
Watu 8.
Usikute ilikuwa imewekea limit kwamba ni watu 16 au ni watu 4, 5, inategemeana.
Au watu au 4, yes.
So hakikisha kwamba hili ni jambo la muhimu sana. Ukiwa unapanda lift, angalia ina limit ya watu wangapi na mule ndani mko watu wangapi.
Naam.
Mimi hapo Mbonea nakuwa nimetamatisha, ikiwa leo ni tarehe 14 ya mwezi wa 7.
Wewe, tarehe 14? We, tarehe 18 leo.
Tarehe 18, sawa.
Mbona kama unataka kurudisha siku nyuma?
Utajalia kama naipeleka mbele ya mwezi ujao.
Una ajenda gani?
Ya mwezi ujao mimi naitaka tarehe 14 ya mwezi wa 8.
Basi sawa, inakuja. Sasa usipeleke, usirudishe nyuma kiasi hicho bwana.
Lakini sawa.
Ukirudisha nyuma ndio sasa mwezi huu utaufikia.
Mwezi huo sitaufikia kwa kweli.
Peleka mbele haraka haraka ili ufikie hiyo tarehe unayotaka.
Yes.
Naam, mpaka hapo basi tunafika tamati asubuhi ya leo, na tukombe tu kwamba mtazamaji endelea kutufuatilia katika vipindi vyetu mbalimbali na taarifa mbalimbali ambazo tunakuwekea katika channel zetu. Unatupata kwa jina moja tu la nPoint kwenye YouTube, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Ni jina moja tu la nPoint.
Bila kusahau Thread.
Bila kusahau
Sasa tuko Thread na sisi mtandao mpya huu.
mtandao mpya.
Yes.
Sawa. Basi mimi naitwa Mbonea Daniel, nilikuwa na VJ. Hatuna la ziada kwa leo.